Maji! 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 Rais Samia oye!
Nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji na Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie wazazi wangu wananchi wa Mgila, mimi Jumaa Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Mgila, Korogwe wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Mimi sikuwahi kufanya kazi popote. Nimetoka chuo, wananchi wa Pangani wakanichagua kuwa mbunge. Baada ya muda mfupi nikawa naibu waziri. Leo nimekuwa waziri. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mzava, tutafanya kila linalowezekana. Umezungumza hapa na Mheshimiwa Diwani Tindikali kwamba mnahitaji kiasi cha shilingi milioni 240 mjenge tenki na kuongeza vituo vingine vya maji. Hiyo fedha tutaitoa kuhakikisha maeneo mengine wanapata huduma ya maji safi na salama. Leo nimekuja hapa kwa jambo moja. Mheshimiwa mbunge wenu ameniomba nije na maelekezo pia ya kiongozi wa mwenyekiti wenu wa wilaya, walikuja Dodoma. Tumefanya nao kikao pamoja na mheshimiwa mbunge, wakanitaka nije hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, nimekuja kutekeleza ahadi. Mheshimiwa mbunge, yale tulizungumza nimekuja kuyatekeleza. Kwa hiyo hapa mlikuwa na shida ya maji. Mheshimiwa mbunge wenu amewapigania, amewasemea, tumeyaleta maji. Pongezi nyingi sana zende kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupatia fedha, tumejenga mradi wa milioni 393, zaidi ya wananchi 3460 na watanufaika juu ya huu mradi. Lakini mbunge wenu anasema yapo maeneo ya Sadani na maeneo mengine hayajapata maji. Mheshimiwa Waziri, ukitujengea tenki la lita milioni 50, ukitupa zaidi ya milioni 240, hiyo kazi sisi tunakamilisha. Tumekuja hapa na mtu wa mfuko, sio wa mfuko, tunakwenda Dodoma, hii fedha ikatafutwe, huu mradi ukamaliziwe, watu waweze kupata huduma maji safi na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.